Bwana asifiwe. Tunasema pole kwa kupoteza dada wenu. Neno moja tu nataka kuambia, inapatikana katika Zaburi ya 124. Zaburi ya 124 inaongea kuhusu hii Zaburi iliandikwa na Daudi, na watu waliokuwa wakisema zaburi hii walikuwa wakielekea Zayuni. Hata sisi kwa hii dunia, sisi ni wasafiri. Siku moja tutajiunga na dada wetu. Yeye hawezi kuja penye tuko, lakini sisi tutajiunga pamoja naye. Zaburi ya 124. Zaburi hii inasema kama Mungu hangekuwa upande wetu, tungekuwa tumeangamia. Kwa hii dunia tunakutana na majaribu, hata wakati mwingine tunasumbuka kwa kupoteza wapendwa wetu. Leo nataka kuongea Mungu akiwa upande wetu, je, tutapata nini? Mungu asipokuwa upande wetu tutaangamizwa. Biblia inasema maadui wangetuzingira, hata majaribu ingetuangamiza na moyo wetu, lakini Bwana akiwa upande wetu. Jambo la kwanza, Mungu akiwa upande wetu, yeye atatuokoa. Atatuokoa kutokana na dhambi, atatuokoa kutokana na majaribu, hata atatuokoa kutokana na majonzi. Ni vizuri kwa hii maisha Mungu akuwe upande wetu. Saa zingine hata pesa ikiwa upande wetu na bila Mungu ni kazi bure. Hata marafiki wakiwa upande wetu bila Mungu ni bure. Ni vizuri Mungu akuwe upande wetu na yeye anatupa wokovu. Jambo la pili, Mungu akiwa upande wetu anatuhifadhi, na yeye akituhifadhi, anatuhifadhi kutokana na dhambi, hata kutokana na kifo, kwa sababu Yesu Kristo alishinda kifo na akapaa kwenda mbinguni. Wacha iwe ombi letu kila wakati ya kwamba Mungu atuhifadhi kutokana na dhambi na majaribu, hata na kifo, na siku yetu ikifika turithi ufalme wa Mungu. Leo tunaomba Mungu awahifadhi kutokana na majonzi, awahifadhi kutokana na mambo yote ambaye mnapitia. Jambo la pili, ni vizuri Mungu akuwa upande wetu, atakuwa msaada wetu. Kwa familia, naomba Mungu awe msaada wenu, awaondolee majonzi, awafungulie njia, awape nguvu na matumaini. Katika kila jambo ni vizuri Mungu awe upande wetu. Na leo tumeona kutokea Mungu akuwa upande wetu, njia imefunguka na safari ya dada wetu itakamilika vyema. Mungu wa amani awafariji, Mungu wa amani awape matumaini, awape nguvu, na ibada ya dada wetu ikaanzie kwake ikamalizwe na kufulizwa kwake. Mungu wa amani awafariji, na kila mtu ukitoka hapa, tafadhali uwe na Mungu upande wako. Usikuwe tu na marafiki peke yake, usikuwe tu na jamii peke yake. Baada ya jamii na marafiki, ongeza Mungu, na Mungu akiwa upande wako atakuokoa, atakuhifadhi na atakuwa msaada wako. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kwa ibada iliyo mbele ya wapendwa hawa, naomba kwa neema yako uwatangulie.